Oya mzee baba Chakalamu mtaani kwako hapa niko na Janjalo nini, tutapiga piga story nini. Baba unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Isaac.
Eh, nakaa kwa Mwatano.
Isaac nakaa wapi? Kwa Mwatano maili 2.
Eh,
Huku tano umekuja na shughuli gani?
huku hivi nabebaga mizigo sokoni huko.
Ah.
Eh,
Mpaka sasa hivi ushaingiza kama shilingi ngapi hivi?
jaingiza cha hela hapa hivi ndo atafuta hela ya msosi blaza.
Ila msosi ndugu yangu mpaka saa 9 ngapi hii? Kweli.
Eh, sijapata blaza.
Kwa tangia asubuhi, kwani kwa siku ukifika pale unapiga kama shilingi ngapi?
Hata 7,000 hivi naondoka naye.
7,000.
Mm.
Baada ya hapo unaenda kula nini unapita hivi.
Eh,
Niambie kuwa mkweli, wewe unatumia kilevi chochote?
amna.
Kweli?
Natumiaga gundi mimi.
Gundi.
Eh,
Gundi. Gundi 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 gundi. Hebu nionyeshe vizuri gundi vipi? Gundi mimi najuaga vilevi kama sigara, nini, bangi, nini.
tumiaga wala bangi.
Wewe utumie bangi wala sigara, wewe unavutaga nini?
Gundi
Gundi. Unaenda kununua, ukinunua gundi labda ukinunua labda gundi ya 1000 unatumia muda gani kukaa nayo?
1,000. Kama nikinoza hivi mpaka kesho asubuhi.
Mpaka kesho asubuhi unaenda kununua nyingine.
Eh, eh,
Lakini gundi ukila, ukivuta gundi na sigara unatakiwa ule sana. Wewe unakula sana?
eh, nakula.
Kweli unataka uniambie gundi haina athari yoyote? Ni unajua kila kilevi kina athari yake. Wewe kama mtumiaji wa gundi.
Na asali tu babu.
Kweli.
Eh.
Hebu niambie athari zake.
Ah, kama gonjwa nini kuharibikiwa kwanza maini anakauka.
Uongo.
Mm.
Sasa kwa sababu gani unaitumia na mtu unajua kabisa ina athari?
Kwanza niacheni hata buku kwanza nikae msosi bana mimi.
Wewe kwa sababu gani unatumia na mtu unajua ina athari? Tule mtuchane.
Kwa nini? Ah, kwa nini na asali sasa mimi sielewi bana, mimi natinga.
Uelewe, wewe unatinga tu, unajua kama hujui kama ina athari wala niona.
Najua.
Unajua kama ina athari. Sasa kwa sababu gani ina athari alafu unaitumia?
Hamna tu blaza, tunajua maisha.
Maisha.
Mm.
Sasa niambia labda kwa sababu huaga nafanya kaaga nikoga nikaga labda nina stress au nafanyaje ndio maana natumia.
Hamna nini na sema ndio hivyo maisha magumu.
Maisha mambo. Jina lako nani umesema?
Isaac.
Huyu hapa ni Isaac kutoka kwa Mwatano, anakwambia hatumii kilevi chochote. Anatumia gundi. Unahisi ni mazingira rafiki ukiangalia na umri wake? Eti unahisi ni mazingira rafiki ukiangalia na umri wake? Basi sawa, time yao time yetu, pipi pipi ya miti, tunaendelea kuchakua chakua, tuko na Isaac. Hem, niambie, unaambia bana gundi 90% na sasa hivi watoto wa chini ya miaka 18 wanatumia gundi, na Isaac kama mkweli juu ya utumiaji wa gundi. Kwa hiyo Isaac, ni kweli hujawahi kutumia kitu chochote zaidi ya gundi?
Eh, nini sijawahi kutumia kitu chochote zaidi ya gundi.
Ya gundi. Hapo wenyewe unayo yani.
Eh, hapa yenyewe
Vuta kidogo, vuta. Vuta kidogo sasa. Sasa si ile namna gani, namna gani vipi? Kenya mwezi.
sivute bana, mimi niacheni buku tu kwanza. Niacheni hata buku kwanza nikale msosi kwanza.
Sasa tunaona unaona mlitoa kidogo yani katika pigo lako ile katika una ile toa kidogo ile
Ah, wapi bana, mimi siitoi.
itoe kidogo basi.
Hamna.
Premier mjere.
Chakalamu Premier.
Chakalamu ongea kwa sauti sasa.
Chakalamu Premier.
Kama mimi Chakalamu Premier, umeona, iangalia kamera, Chakalamu Premier.
Chakalamu Premier.
Changamoto ya mtaa, mikopo imezidi mtaani kwa sababu akina mama akiambiwa bale, kimuuliza kitu chochote anakuambia marejesho. Marejesho kwanza, marejesho kwanza. Hii marejesho itaisha mpaka lini?
Siku hizi hawalali, wanawaza tu, yani akili yao ni kuwaza tu, maisha nitayapataje, nitaendelezaje, watoto wangu wataishije, watasomaje. Lakini siku hizi mwanaume analala mpaka na jamba, yaani akumbuke hata kumekucha,
Analala tu kuamka saa 3 saa 4.
analala tu, anaamka saa 3. Wafikiria siku hizi kuna wanaume wengine wanalala, yaani wakiamka hawana akili yoyote ya kutafuta. Rafiki yangu, yaani tayari imeshapotea.
Na unakuta analala tayari kashatumia mambo fulani vya alcohol.
Sasa akiamka tena anatafuta tena akaya tena hivyo, yani amekuwa ni mtu ule wa Kunywa tu kuamka, kunywa tu kuamka, sio maisha tena.
Lakini sasa tunasemaga mama ndo ana muhimili mkubwa sana wa familia.
Kwa kweli wamama wamefika mwisho. Kama kukaa na kuvumilia na kunyenyekea, sasa hivi wamefika mwisho. Haina haja tena ya kuongelea kitu ambacho tunaona kibadiliki. Kinachotakiwa ni mwanamke kubadilika na kusonga mbele katika kutafuta.
Shukrani Daklala. Uwaga unampaga hela za biashara shemeji yangu akuwekee.
Hapana.
Kwa sababu gani?
Sasa nitampaje na kati za kwangu?
Sasa unamwamini? Asante sana. Hii hapa ni Chakalamu mtaani kwako. Naendelea kukujuza kwamba kile ambacho nakikusudia naanza kukifata. Mama, unaweza kunisaidia kwa swali langu ulilosikia?
Kuhusu?
Zamani kulikuwa kunaga hela kabisa yani.
Kulikuwa kuna
Kulikuwa kuna hela ila watu walikuwa wanafanya biashara. Sio ulikuwa unajua hilo?
Watu walikuwa wanafanya biashara.
Kwa maana kwamba mimi nina unga ila sina chumvi, namfuata mtu mwenye chumvi, nampa unga ananipa chumvi. Zamani ndio ilikuwa hivyo.
Zamani ndio ilikuwa hivyo.
Kipindi hicho kilikuwa kinaitwaje? Ni kuliko kipindi kuna ile biashara ina jina lake. Jina lake naweza nikalipata?
Hicho kipindi kinaweza kikawa kinaitwa za madamu.
Za madamu. Jina lako nani mama?
Jina langu Fatuma Hamza.
Mkazi wa wapi hapa Dodoma?
Mimi naishi Mipango.
Alamu, tuendelea kuchakua chakua. Ehe, sasa unaambia hivi, fanya kila kitu. Kuna elimu, demokrasia na utawala bora. Unajua maana iko kitu eh? Lakini nje ya maana iko kitu, kuna kipindi fulani hivi watu walikuwa wanafanya biashara zamani, yani kuna watu walikuwa wanafanya biashara, unampa bidhaa na yeye anakupa bidhaa. Iko kipindi kilikuwa kinaitwaje? Niko maeneo ya Sango, naendelea kuchokonoa chokonoa baadhi ya vitu. Hii hapa ni Chakalamu mtaani kwako. Mimi naitwa Ali Saidi Tepe, mtu mbaya vibaya vibaya. Niko na brother hapa anapata kitu kizuri, ndio kahawa. Heshima yako, heshima yako, heshima yako brother.
Na yule pale. Salama kiongozi.
Kwema kiongozi wangu.
Kwema kiongozi wangu.
Nataka piga story mbili tatu tu.
Ishi naye yule pale.
Niishi naye.
Shida
Uongo. Naomba nikuulize basi hata swali moja. Neno demokrasia uwaga unalielewa?
Demokrasia. Nalielewa kiongozi.
Niambie maana demokrasia ni nini?
Kiongozi. Ngoja kwanza ndio maana nakwambia ishi naye yule pale kiongozi.
Brother, demokrasia ni nini? Demokrasia.
Chango hapo utanichanganya.
Neno demokrasia.
Naamini hivyo.
Utawala bora.
Utawala bora ni kiongozi anayefaa.
Zamani kulikuwa kuna biashara fulani hivi, wewe kama una suruali afu mimi nina kiatu, wewe unahitaji kiatu ila una suruali, unanifuata mimi tunabadilishana, unanipa kiatu mimi nakupa suruali. Kipindi hicho kilikuwa kinaitwa biashara za nini?
Biashara za utumwa.
Biashara za utumwa. Kwa Kiingereza ni swaje?
Hiyo bana, kubadilishana bidhaa kwa pesa. Da. Tambo baba tushasa.
Waue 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 waue, tunaendelea kusogea bana. Hii hapa ni Chakalamu mtaani kwako. Swali langu liko hivi. Zamani kulikuwa kuna biashara za kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, ziliitwaje?
Barter trade dingi.
Barter trade. Wewe kama wewe unalielewaje?
Barter trade ni mfumo wa zamani wa biashara kabla ya introduction of money to be used as the exchange of goods. So it means barter trade means exchange of goods for goods, ndio maana ya barter trade. Hapo mwanzo kulikuwa hamna hela, kwa hiyo watu walikuwa wanabadilishana goods for goods, ndio tunaita barter trade. Mfano, unampa mtu maharage anakupa yeye mahindi, unampa mtu mbuzi anakupa yeye, lakini kwa kuna matatizo yake baadaye ya barter trade.
Sasa kama
Kwa sababu kuna vitu vilikuwa vigawanyiki. Mfano, unasema umpe mtu kilo 5 za mahindi, mbadilishana na kilo 5 za nyama ya ng'ombe, ni vitu tofauti, lazima ng'ombe auawe. Hapo ndio ikaja sasa introduction of money to be as medium of exchange.
Jina?
Mimi naitwa Mr. Kwame.
Shukran sana kwa Mr. Kwame. Hiyo ndo maana halisi ya barter trade. Chakalamu mtaani kwako. Shukran zangu.